Mgombea wa urais nchini Marekani kupitia chama cha Republican Donald Trump yuko salama baada ya risasi kadhaa kufyatuliwa karibu na uwanja wake wa gofu uliopo West Palm Beach, Florida siku ya Jumapili. Idara ya usalama na FBI wamesema wanachunguza tukio hilo lililotokea muda mfupi kabla ya saa 8 za mchana kwa majira ya eneo hilo. Vyanzo viwili vimesema risasi zilifyatuliwa kutoka nje ya uzio wa uwanja huo, na baada ya muda maafisa wa usalama na idara ya ulinzi wa viongozi walimwona mtu akiwa na silaha aliyekuwa akichungulia kutoka nje ya uwanja huo kupitia matundu yaliyokuwa kwenye uzio wa uwanja na ambayo yamemwezesha kuona hadi ndani ya uwanja. Shirika la upelelezi nchini humo la FBI limesema Trump alikuwa umbali wa yadi 300 hadi 500, yani mita 275 hadi 455 wakati wa tukio hilo. Bunduki aina ya AK-47, simu ya upepo pamoja na mikoba miwili na kamera ya GoPro vilipatikana baadaye kwenye eneo la tukio. Vyombo vya habari vya Marekani vimemtaja mshukiwa wa tukio hilo kwa jina la Ryan Wesley Routh. Ryan Wesley Routh mwaka 2023 aliliambia gazeti la New York Times kwamba alitaka kusaidia juhudi za vita nchini Ukraine na alikuwa anataka kuajiri wanajeshi wa Afghanistan waliotoroka Taliban, na alisema wanajeshi kadhaa walikuwa wameonyesha nia. Shahidi aliripoti muona mshukiwa akikimbia kutoka kwenye vichaka na kurukia kwenye gari nyeusi aina ya Nissan baada ya maafisa hao kumfyatulia risasi mara kadhaa. Shahidi huyo alipiga picha gari hilo na nambari ya usajili, na gari hiyo ilizuiliwa baadaye katika kaunti ya Martin. Katika barua pepe kwa wafuasi wake, Trump alisema yuko salama na mzima na kuongeza kuwa hakuna kitakachompunguzia kasi, akisisitiza kwamba hatosalimu amri kamwe. Tukio hilo linakuja takriban miezi miwili tu baada ya mtu mwenye silaha kujaribu kumuua Trump katika mkutano wa hadhara huko Butler, Pennsylvania, aliyempiga risasi sikioni. Ryan Wesley Routh mwaka 2023 aliliambia gazeti la New York Times kwamba alitaka kusaidia juhudi za vita nchini Ukraine na alikuwa anataka kuajiri wanajeshi wa Afghanistan waliotoroka Taliban, na alisema wanajeshi kadhaa walikuwa wameonyesha nia. Pia alipanga kuwahamisha watu kutoka Pakistan na Iran ili kwenda Ukraine kwenye vita, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Labda tunaweza kununua passport kupitia Pakistan kwa kuwa ni nchi fisadi, wakati mahojiano na New York Times. Routh pia aliliambia New York Times wakati huo kwamba alikuwa mjini Washington kukutana na tume ya usalama na ushirikiano ya Marekani huko Ulaya kwa saa 2 akikusudia kushinikiza msaada zaidi kwa Ukraine. Routh ameonekana alikuwa bado akijishughulisha na juhudi za kuajiri mpaka hivi karibuni mwezi Julai. Katika chapisho moja katika mtandao wa kijamii wa Facebook, kwa sehemu ilisomeka: askari, tafadhali msinipigie simu, bado tunajaribu kuifanya Ukraine kukubali wanajeshi wa Afghanistan na tunatumai kuwa na majibu katika miezi ijayo. Tafadhali kuweni na subira. Hata hivyo, akaunti yake ya Facebook na X zimeondolewa kupatikana kwa umma saa chache tu baada ya tukio hilo. Aprili 21, Ryan Routh alimwandikia ujumbe mmiliki wa mtandao wa X Elon Musk akisema, ningependa kununua roketi kutoka kwako. Ningependa kuipakia silaha za kivita kwa ajili ya nyumba ya kifahari ya Putin ya Bahari Nyeusi ili kumaliza. Unaweza kunipa bei tafadhali? Ryan Wesley Routh ni mtu anayeunga mkono chama cha Democrats, kwani mapema mwaka huu aliandika kwenye mtandao wa X, yaani zamani Twitter, kumuunga mkono Joe Biden. Sehemu ya ujumbe wake ilisomeka: weka Marekani kidemokrasia na huru, sio Trump wafanye Marekani kuwa watumwa tena. Demokrasia iko kwenye kura na hatuwezi kupoteza. Gazeti la Washington Post la nchini Marekani liliripoti kwamba Trump alikuwa akicheza gofu kwenye uwanja huo wakati kulipotokea tukio hilo, na maafisa wa idara ya ulinzi wa viongozi walimkimbiza kwenye chumba maalum cha mafichoni kilichopo kwenye uwanja huo. Ikulu ya White House imesema kwenye taarifa yake kwamba Rais Joe Biden na makamu wake Kamala Harris wametaarifiwa juu ya tukio hilo na kwamba wamefarijika baada ya kujua kwamba Trump yuko salama. Harris ameandika kwenye mtandao wa X kwamba uhalifu hauna nafasi yoyote nchini Marekani. Mshirika wa karibu kabisa wa Trump, Lindsey Graham, amesema amezungumza na Trump baada ya kisa hicho na amemwambia kwamba yuko salama na bado ni miongoni mwa watu wenye nguvu kabisa. Mtoto wa Trump, Trump Jr. amenukuu jeshi la polisi kwenye eneo hilo na kusema kupitia mtandao wa X kwamba wamekuta bunduki aina ya AK-47 kwenye pori. Taarifa zinasema Trump alirejea nyumbani kwake Mar-a-Lago. Ikumbukwe Trump alijeruhiwa kwa risasi sikioni katika jaribio la kumuua la Julai 13 huko Pennsylvania na kuibua maswali kuhusiana na usalama wa wagombea urais miezi kadhaa kabla ya kufanyika uchaguzi unaotarajiwa kuwa na mvutano mkali wa Novemba 5 ambapo atakabiliana na makamu wake wa rais wa chama cha Democratic Kamala Harris. Kwenye tukio la Julai 13 huko Pennsylvania, mtu mmoja alikuwa mhudhuriaji wa mkutano wa hadhara ambako shambulizi lilitokea, aliuliwa kwa risasi. Mshambuliaji kijana wa miaka 20 Thomas Crooks pia aliuliwa kwa risasi na usalama wa taifa. Kaimu mkurugenzi wa idara hiyo alisema mwezi Agosti kwamba alifedheheshwa na kitendo hicho kilichoonyesha udhaifu wa idara hiyo uliotengeneza ombwe la jaribio la mauaji. Hii ni Msasa Kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi zaidi saa 24. Msasa kisasa zaidi.